Taasisi ambayo ni nzuri ya Manasiki. Kwa hiyo wako na mahujaji wengine, na namuona mkurugenzi wetu pale Sheikh Njuki ndo anashuka. Huyu ndiye anabeba jahazi lote ile la mahujaji wetu wote ambao wako hapa. Bwana Haji Njuki ndiye aliyekuwa na dhamana ya mama, amemchukua kutoka Dar es Salaam mpaka Maka, Madina, na amesema hapana, lazima nimpeleke mama nikamkabidhi nyumbani kwake kwa mzee Omari, ndio niendelee na safari ya kupeleka mahujaji wengine. Na hii ni taasisi ya kipekee sana. Tunaona taasisi nyingine mkishashuka airport pale Dar es Salaam, basi wao wamemaliza jukumu lao, ndugu ndo wanatafuta sasa usafiri namna ya kufikisha ndugu zao nyumbani. Lakini Manasik wanatuonyesha kitu adimu sana ambacho hakipatikani kwa taasisi nyingine. Sasa kabla ya dua, yupo hapa mkurugenzi wa Manasik Alhaji Njuki. Nikuombe ratiba yetu ya hapa Alhaji pamoja na wengine na Waislamu kwa ujumla, tulipanga kwamba pamoja na wazee wetu, mama akifika kabla hajaingia ndani, na ndiyo sunna, awaombee dua ndugu zake wote hawa na majirani waliokuja kumpokea, kisha ndo aingie ndani. Alafu sisi tutatawanyika, tutamwacha apumzike. Kesho kutwa Jumapili tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza safari yake kwenda na kurudi, na ataendelea kutumiminia madua insha Allah. Sasa wewe kama mkuu useme neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yetu huyu Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amin.
Ni katika wamama waliojitahidi sana katika kukanyaga kila mahali ilipokuwa tukitaka sisi kusogea, basi na yeye anatamani, mimi naweza. Kuna saa tunamkataza, anasema hapana, naweza, naweza, naweza. Ala kuli hali kaweza kukamilisha zile nguzo za hija, wajibatil haji, zile nyajibu zinazotakiwa kwenye hija, sunani za hija zote kamaliza, na hii leo mnavyomuona tumemridisha akiwa salama. Na kikubwa tu sisi, mama yeye tutampa nafasi, atatusemea kidogo, ili si tukisema ataona kama tumepamba. Yeye atasema tu kidogo, kisha atatuombea dua. Na alhamdulillah tunatamani na Jumapili kama tutakuwa tuna nafasi pia tunaweza tukaja, lakini kama hatutokuja tutakuwa tumekimbilia sehemu zingine zingine kwa sababu ya majukumu mengine. Lakini ni mwanamama ambaye muhitajie dua sana kwake. Yaani wakina mama mumje mumtafutie dua sana. Mimi ni shahidi, si mara moja wala mara mbili amekwenda kuishika Alkaba mwenyewe na mikono yake. Sio kwa kuile kuashiria Allahu Akbar kule, hapana, kaenda kushika mwenyewe Alkaba na mikono yake. Na Mwenyezi Mungu atupe afya, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Watoto wake walikuwa wakitufuatilia sana kwa ukaribu, kuuliza hali ya mama yao kila mara tukipata message, tukipata salamu, wakipiga simu, na tuliwapa ushirikiano wa karibu sana sana sana. Hivyo ndivyo ilivyojipanga Manasiki kuihudumia haji. Tusemeeni huko kwa watu kwa midomo mizuri, japo tuna mapungufu. Alkamalu lillah, alkamalu lillah. Si tunaona tumefanya juu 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 zaidi, lakini hapana, hatutoweza kupinga hili la ukamilifu ni wa Mungu tu. Sawa jamani? Hata fundi anaweza kashona, lakini kuna mahali akasahau uzi umepinda kidogo, umefanya nini. Na pia wewe unaweza ukajenga, lakini nyumba kuna saa tofali imepinda. Yote yaonyesha ukamilifu na Mwenyezi Mungu. Lakini natoa shukrani nyingi kwa shekhe wa wilaya. Natoa shukrani nyingi sana kwa shekhe wa wilaya ya Kondoa na baraza la mashehe wilaya ya Kondoa. Lakini pia hatutoacha sisi watoto kumshukuru mzee wetu Sheikh Twala. Sheikh Twala ni kiongozi mkongwe wa hija. Sisi bado tunatumia busara zao. Na Sheikh Twala yuko na taasisi Tanzania Muslim Haji Trust.
Tanzania Muslim Haji Trust. Kumbukeni hizi taasisi ni vyombo tu vya kuwapeleka Maka. Ziko taasisi nyingi, kila mmoja anaboresha kutokana na yeye mwenyewe alivyo. Kwa hiyo sisi tumeboresha na wao wameboresha. Kwa hiyo ala kuli hali wewe chagua ili wewe tu uende hija. Sio lazima manasiki manasiki manasiki, hapana. Wewe jitahidi kwenda hija. Hatuwezi kukuona wewe umekwenda taasisi nyingine eti sisi tukakasirika. Sisi tunafurahi wewe umeenda hija bana. Hilo ndo tunalotakiwa. Ukiipenda manasiki karibu utapata huduma za manasiki. Sawa jamani. Lakini ukipenda taasisi nyingine hatukuzuii. Sisi tunachokitaka wewe uende hija, ndo tunachokitaka. Sawa jamani. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Na sisi mahujaji, huyu mama anapoingia ndani, nyie watu wa hapa ndo mmeambiwa mtawanyike. Si hatutawanyiki mahujaji, hatuwezi kuja na mama yetu kutoka mji mtukufu tukaacha kuingia nyumbani kwake. Sisi mahujaji tutaingia ndani wote kwa pamoja ili tufanye dua tena pamoja kule ndani. Yeye atatuombea hapa, lakini kule ndani tutafanya dua ya pamoja sisi tulotoka naye Maka, kisha na sisi ndo tutaondoka kuendelea na misafara mingine. Tumpe mama kidogo aseme, kisha hapo hapo atuombe dua, kisha tuweze kwenda ndani sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza aliyotutoa huko alikotutoa mpaka akatufikisha hapa. Mi binafsi nashukuru sana Mwenyezi Mungu amenitoa hapa, nimeenda kutimiza nguzo, na nilipofika huko kwa kweli nimepata nguvu za ajabu, kitu ambacho sikutegemea. Lakini nawashauri wanawake wenzangu pamoja na wanaume na vijana, na nyie mtie nia. Ukitia nia na Mwenyezi Mungu anakuongezea fungu bila kujua limetoka wapi. Haya, tuseme Bismillah, Allahu Akbar. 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 Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal fakri wa qina adhabad dain. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min rahmatan bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kabla sijarudisha maiki, nasema kwamba taasisi ya Manaski, ingawa mkurugenzi wetu anaona aibu kisemea, lakini mimi naisemea kwa sababu mimi ni mmojawapo niliofaidika. Mimi ni mmojawapo niliofaidika sana. Taasisi ya Manaski wanajali sana watu wao na wanatafuta sehemu nzuri. Mimi tangu nimezaliwa na ujanja wangu sijawahi kulala sehemu ambayo unafungua kwa kadi. Chumba unakifungua kwa kadi kinafunguka. Iko chakula usiseme. Lakini lingine, wakati tunaenda kuzunguka, hawa ni walinzi wazuri. Wakina mama tunakuwa katikati, wenyewe wanakuwa pembeni, mpaka wanahakikisha umefika Alkaba. Shehe amesahau tu, mimi nimeshashika mara mbili kwa usalama. Kwa hiyo ndugu zangu, ni taasisi ambayo ina sifa nzuri. Wazee wetu wamewahi kwenda hija, lakini hawajaletwa hadi nyumbani. Angalia sisi tunaletwa hadi nyumbani. Kuna watu wataenda mpaka Singida wanapelekwa. Kwa hiyo ni taasisi nzuri sana. Vijana hawa wana lugha nzuri sana. Tumekaa nao sijawasikia wakikasirika hata kama mtu amepotea au amefanya jambo la ajabu. Kwa hiyo ninawaombeni, unapotia nia yako na ukasema naenda hija, jamani, Manaski. Kuna mkurugenzi mkuu anaitwa Rashid Njuki, huyu hapa, wako kina Wadhi, wako kina Rama na wengine wengi. Assalamu alaikum.
Naam. Jazakallah khaira. Tunamshukuru mama na amezungumza kwa ufupi.
Kwamba hija ameikamilisha vizuri, na kwa bahati anasema ameishika Alkaba mara mbili kwa mkono wake. Kwa mkono wake ameishika Alkaba mara mbili. Amefurahi sana. Jingine amezungumza mama kwamba Manasiki ni taasisi nzuri ambayo iko karibu sana na watu, na hasa kwa upande wa kina mama. Wakati wa tawafu anasema ilikuwa wanazungukwa huku na huku mpaka wanafika katika Alkaba, wanaishika kwa usalama maeneo yote, kwa chakula, kila kitu. Ameizungumza Manasiki iko vizuri, huduma zao ni nzuri, na sehemu zote za ibada anasema wana ulinzi mzuri sana, hawawaachii kina mama, vijana wapo wanazunguka pembeni huku mpaka wanawafikisheni kwenye ibada zenu zile ambazo mmezifuata ibada ni taasisi ya Manasiki. Hicho ndo kitu ambacho mama alikuwa anaeleza kwa ufupi hapa. Sasa kwa kuwa amechoka, Mungu akijalia Jumapili tutamsikiliza zaidi, na kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba wale wenyeji baada ya hapa tutatawanyika, tutawaombeni siku ya Jumapili asubuhi tuje tujumuike hapa kumsikiliza mama zaidi na atutuambie mengi zaidi pamoja na dua mbalimbali. Na wale mahujaji ambao wamefuatana na mama hapa ndiyo kwake, tunawakaribisheni, tuingieni ndani angalau mara moja, kisha tupate dua, ndo tutawaruhusu mtoke muendelee na msafara kuwasambaza mahujaji wengine. Ndugu zangu, baada ya hapo tunawatakieni mrudi.